Lamandobadi shinga la balundi lesunga mandegi garabalani poja la bahane lisomanadi jamana magu gayabageli lezo mandali lesalabalani pokaide lama simba la malani. Katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu anaweza kukutana na hali ya kuchoka kwenye maisha yake. Unaweza ukakutana na hali ya kuchoka kwenye safari ya maisha, maisha ya kawaida, maisha ya kiroho. Unaweza ukakutana na kuchoka. Na sababu inayopelekea kuchoka inaweza ikawa ni kupita kwenye nyakati fulani ambazo hazijafurahisha maisha yako. Nyakati ngumu, nyakati za majaribu, nyakati za maumivu na za mateso. Katika hizo nyakati ambazo unaweza ukakutana nazo, ninalo neno katika maombi haya ambayo Bwana amenituma niombe na wewe. Maombi ya kuinua tena imani yako. Bwana amenituma na neno hili la maombi nikwambie ya kwamba kuna kuinuka tena. Nikwambie ya kwamba kuna mlango kwenye hilo jaribu ambalo unapitia. Bwana amenituma nikwambie kuna nyakati za kucheka tena katikati ya nyakati za kilio na huzuni. Ameniambia nuru yako inaweza kutokeza tena baada ya kupita kwenye giza nene. Ameniambia nikwambie moyo wake haupendi kukutesa wala kukuhuzunisha. Yeye ni mwingi wa huruma na rehema. Huruma zake ni mpya kila siku, na yeye ni Mungu asiyependa watu wake wapotee. Amenituma nikwambie yeye anawatia nguvu walioishiwa nguvu. Hata vijana na wazee watazimia wasiomwamini, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai, wala hawatachoka, wala hawatachoka, wala hawatachoka. Amenituma nikwambie, jaribu limekupata katika hali ya kawaida ya wanadamu, lakini yeye ni mwaminifu ambaye hataruhusu jaribu hilo ubaki nalo milele. Ni kitu tu cha muda, ndiyo maana kinaitwa jaribu. Ni kitu tu cha muda, ndiyo maana kinaitwa pito. Ni kitu kinachopita. Amenituma nikwambie, imeandikwa, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Sio kwamba hawatatikiswa, hawatatikisika. Kutikiswa, watatikiswa. Wanaweza wakatikiswa kwenye uchumi, wanaweza wakatikiswa kwenye ndoa, wanaweza wakatikiswa kazini, Wanaweza wakatikiswa kwenye elimu, wanaweza wakatikiswa kwenye mfumo wa maisha yao ya kila siku, wanaweza wakatikiswa kwenye huduma, lakini ahadi yake, wale wenye imani katika yeye, amesema hawatatikisika, kwa sababu kwetu tunaamini yeye ni mwamba, yeye ni ngome siku ya taabu. Wanaomtumainia hawataaibika kamwe, hata waacha. Ahadi yake ni hii kwetu tunaomtumaini, ya kwamba mawazo anayotuwazia Mungu ni mema, kutupa tena tumaini siku zetu za mwisho. Haijalishi tumepita wapi, siku ambayo tumechoka, siku ambayo tumeishiwa nguvu, siku yetu ya mwisho, ahadi yake ni kutuokoa. Ahadi yake ni kutuonyesha mlango mahali palipofungwa. Ahadi yake ni kuachilia nuru ya Kristo ikaangaza tena katikati ya giza nene. Usikate tamaa, usikate tamaa. Wewe ni dhahabu ambaye Bwana amekuridhia upite katika moto, na ukishapita katika moto, ukishapita katika moto, ukitoka hapo utang'aa, utang'aa, na kila atakaye kuona atamtukuza Bwana kwa ajili ya maisha yako. Pole, yawezekana ameruhusu uchafu uje juu yako, akijua ya kwamba utasafishwa tena na utapakwa mafuta tena, watakuona tena uking'aa. Yawezekana Mungu ameruhusu heshima yako inyamazishwe mpaka chini, ili alete heshima iliyokuwa kubwa zaidi. Yawezekana ameruhusu dharau, dharau, akijua ya kwamba ataiachilia heshima. Kumbuka, hata Yesu alidharauliwa, alivuliwa nguo. Haujafikia kiwango cha kuvuliwa nguo damu na nyama. Yawezekana umevuliwa nguo kwa maneno tu ya watu waliokusema na kukudhalilisha, ila Yesu alivuliwa nguo akawa uchi, alitemewa mate. Pamoja ana jina la kuwa mfalme, lakini wanadamu walijaribu kuinyamazisha heshima ya mfalme, wakasema huyu siye mfalme, wakamtemea na mate. Yawezekana hata wewe leo hii kuna watu wanajaribu wanyamazishe heshima yako, wanyamazishe baraka ambazo Mungu amekuitia. Neno moja tu, usishindane katika hali ya wanadamu. Muangalie Mungu, mtazame Jehova. Maumivu yako uliyokuwa nayo usiyabwage kwao. Usishindane na watu kwa namna ya kibinadamu. Maumivu yakizidi, muone Daktari Yesu, yapeleke Kalvari. Mwache Mungu awe ndiye mlipiza visasi. Usitafute kulipiza visasi wewe. Utakosea, wewe ni mwanadamu. Utakosea, utamwacha Mungu akae pembeni asikupiganie. Ila ukimwangalia Mungu atakupigania. Kuna kuinuka tena. Bwana amenituma, ameniambia kuna kuinuka tena. Biblia inasema katika kitabu cha Luka 22 ule mstari wa 39, akaondoka kaenda mahali mpaka mlima wa Mzeituni kama ilivyokuwa desturi yake, na wanafunzi wake wakafuatana naye. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupwa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, Ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi kuomba sana, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Rama siatara shamana maroba sianda likurabasemone malisha moama na marabe zima na malana zekeni manda riboshina mahanda mokosikeni mande labadaba likoriba mela bilezi da balado jema na marida kasia kana. Haijalishi umechoka kwa kiasi gani, lakini niko mbele zako siku ya leo nikimwomba Mungu akutie nguvu kama Yesu alivyotiwa nguvu na malaika. Mungu ni Mungu wa kuwapa nguvu watu wanaohisi wameishiwa, wanaohisi wamezimia, wanaohisi wamechoka. Anasema katika Isaya, anawapa nguvu wazimiao. Baba, katika jina lako Yesu, sawasawa na ahadi ya neno lako, nami ndivyo ninavyoamini, nami ndivyo ninavyoelewa. Naliamini neno lako sasa na kulipokea katika imani na kuliomba. Naliinua jina lako, naliinua jina lako lenye nguvu. Na umesema ya kwamba umezikuza ahadi za neno lako kuliko jina lako. Basi.